Marko sura yake ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu, na makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu, na akazivunja vunja zile minyororo, akaikatakata na kuzivunja vunja zile pingu. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini, mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, akapiga mbio akasema, akapiga mbio akapiga kelele akisema, usinitese, kwa sababu nakuambia ewe pepo mchafu, umtoke mtu huyo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimezileta habari njema za Yesu, na Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa amechanganyikiwa, walikuwa wameloga maisha yake, na walipokuwa wanaloga maisha yake alianza kushinda makaburini. Na ndiyo kazi ya waganga na wachawi, kuloga watu na kuwatesa watu. Lakini leo nina habari njema, hata kama aliyekuloga amekufa, leo ninapasua hayo makaburi katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina. Biblia inasema huyu mtu ambaye alikuwa anashinda makaburini alikuwa binadamu mzuri tu, lakini akatupiwa mapepo ya wazimu, na alipotupiwa mapepo ya wazimu akaanza kukaa makaburini. Biblia inasema watu walimfunga kwa minyororo, alivunja vunja minyororo, walimfunga kwa pingu, akazivunja vunja pingu. Unayefahamu mnyororo, mwanadamu wa kawaida hawezi kuukata mnyororo, lakini kwa sababu pepo mchafu yuko ndani yake, alikuwa anazivunja vunja na wamemtesa, anaenda makaburini. Na huko makaburini akifika, anaanza kujikatakata kwa mawe, anapiga kelele usiku na mchana. Lakini mwanaume Yesu aliyekuja kwa ajili ya watu, wakati anapita akamwona yule mtu wa wazimu amekaa makaburini. Maana Biblia inasema alikuwa na wanafunzi wake, akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Na walipovuka ng'ambo wakafika nchi ya Wagerasi. Pepo wanamuelewa Yesu, wachawi wanamuelewa Yesu, waganga wanamuelewa Yesu. Huyu mwanaume ni wa ajabu. Sikiliza, mwanaume wakati anakaribia, pepo wakaanza kujisalimisha, wanasema tuna nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Sasa pepo wanajua Mungu ni nani. Nisikilize nikwambie, kazi ya ufalme wa giza, kazi ya wachawi, kazi ya majini ni kufunga maisha ya watu. Wengine wamefungwa wanashinda kilabuni, wengine wamefungwa wanashinda kwenye washerati, wengine wamefungwa wanaloga watu, wengine wamefungwa kazi yao ni kuharibu ndoa za watu. Nisikilize nikwambie, nimemleta Yesu anayevunja vunja vifungo, anayevunja vunja minyororo, anayekatakata kamba. Inaweza ikawa kamba ya washerati, inaweza ikawa kamba ya ulevi, ya uvutaji bangi. Imefika wakati dunia imefungwa, wakina mama wamefungwa, vijana wamefungwa, wanamhitaji mmoja anaitwa mwanaume Yesu ili aweze kuwatoa. Sijajua amefunga maisha yako kwa namna gani, lakini ninamsema Yesu anayefungua watu. Huyu mtu aliyekuwa anateswa na wazimu, Biblia inasema alipokutana na Yesu, pepo wakajisalimisha. Yesu akasema, pepo mchafu mtoke mtu huyo. Pepo wakamtoka, aliyekuwa wazimu akapona. Alipokuwa amepona akasema, Yesu nitakufuata. Akasema, Yesu nitakufuata. Akasema, Yesu nitakufuata. Hata sisi tumemfuata Yesu, ametutoa kwenye uzinzi, ametutoa kwenye ulevi, ametutoka kwenye bangi, ametutoa. Na sisi tulikuwa wajanja kama wewe, na sisi tulikuwa tunapiga bia kama wewe, lakini tulipokutana na Bwana Yesu.
Yesu tukamfuata baada ya kutufungua. Yesu akikufungua, oh, hakuna chochote kinakaa kwa maisha yako, hata kama ni waasherati. Unajua kuna watu wamejitahidi kujiachisha kufanya dhambi, mwingine amejiachisha uasherati, mwingine anajiachisha pombe, kwamba pombe imenichosha sasa hivi naacha kunywa, lakini unajikuta kesho tena amewahi kunywa pombe. Hujakutana na Yesu. Hakuna naye acha dhambi kama hajakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu ni badilisha historia. Waliokuwa wazimu, aliyekuwa na kama kaburini, amekutana na Yesu, maisha yake yanabadilika. Anasema Yesu, nikakufuata. Nisikilize nikwambie, Yesu akamwambia, wewe hautanifuata na hautaenda na mimi. Wewe nakupa kazi moja, rudi kijijini kwako, rudi ulikozaliwa, kawaeleze yale Mungu aliyokutendea. Yule aliyekuwa wazimu, kijana anza kuihubiri Injili, kijana anza kumsema Yesu, anasema nimekutana na Yesu, amebadilisha maisha yangu. Nisikilize mtu wa Mungu, yamkini wameloga maisha yako, yamkini wameloga watoto wako, yamkini kuna watu wameenda kwa waganga. Unajua kuna watu mafanikio yako tu anaumia, ukicheka na mume wako tu anaumia, yaani anatamani au anacheka, yaani anatamani mume wako. Eti usicheke na mume wako. Nisikilize sasa, hao watu wanakuwa wajinga. Anaenda kwa mganga, anasema mganga, naomba nilogie mama fulani, mume wake aanze kumchukia ili akupende wewe. Kama umemfanya michezo hiyo, leo hiyo uganga, uchawi unaharibiwa in the mighty name of Jesus. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Bwana we, nisikiliza mtu wa Mungu, una haja ya kuteseka. Wengine hamlali usiku, wachawi wanawasumbua, wengine kile unachofanya wanaloga. Nisikilize nikwambie, anga la mahali hapa ninatuma moto kila kona. Mchawi atakayejaribu kuruka akutane na moto, apigwe na kesho tumzike. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama kuna mchawi na unajigamba huko hapa, nakupa dakika 10. Ninapomaliza hapa huo umeniloga. Ukishindwa mimi nitakutumia moto. Sema amina kwa jina la Yesu. Unaweza ukaniona ni mdogo, lakini nina ujasiri, maana mwanaume Yesu aliyeko huku ndani, yuko Yesu yuko ndani yangu, anazo nguvu. Hata ukiniangalia huwezi kuniloga. Video, yani nisikilize, nimesema kama upo na unasumbua watu leo, watu wa Mungu mtalala vizuri, na wanaologa biashara yenu, wanachofanya chochote, aliyekamata mume wako alimchumia, sijui alimfukizia sijui nini, au alimunywesha vitu kwenye dawa, leo lazima hivyo vyote vikatika katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna haja. Wewe unafikiri wote ni washamba? Sio washamba. Kuokoka sio ushamba. Kuokoka ni kupona. Kuokoka ni kukombolewa. Kuokoka ni kubadilishwa maisha. Ukikutana na Yesu huwezi ukaendelea na uzinzi. Ukikutana na Yesu huwezi kuwa mchawi. Ukikutana na Yesu huwezi kuwa mganga. Nisikilize nikwambie, Yesu akiingia ndani yako ni badilisha historia. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Ukiwaona wote hawa, Yesu amewabadilisha. Leo hii tunamtukuza Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sijajua wewe wamekufunga kwa nini. Mwingine wamekutupia mapepo ya uasherati. Yaani wewe mwanamke apiti mbele. Yaani wewe kila mwanamke unatamani kulala naye. Yaani wewe unatamani kila mtu awe wa kwako. Yaani umefungwa wewe, pombe haipiti mbele yako. Yaani usipokunywa unakuwa kama mgonjwa. Umefungwa. Huyu alifungwa na minyororo, alifungwa na mapepo ya wazimu. Wewe unaweza ukafungwa na pepo la ulevi, unaweza ukafungwa na pepo la uasherati. Mwingine umefungwa na pepo la kuharibu ndoa za watu. Yaani wewe kadada unaharibu haribu ndoa za watu, na ninakuonya kwa jina la Yesu, unayeharibu ndoa za watu, achia ndoa wenye ndoa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ninakuonya, nilikuwa nazungumza mwingine, nasema uliye na ndoa ya mtu mwachie mwenye ndoa. Wewe una mwanaume huyo ameacha hata kumpa mke wake hela. Yaani wewe na wewe unajua vikahaba vya ajabu sana. Unajua havilagi chakula chochote, una wenyewe wanapenda kula chipsi, wanapenda kitimoto. Yaani huwezi kukutana na malaya eti anakuambia nataka ugali au anataka mchele. Anataka Yeye kitimoto, yani anataka vizuri vizuri. Alafu mwanamke kula umemwachia mboga za majani, umemwachia sungwe. Wewe mwanamke wewe, nisikilize nikwambie, wewe unacheka unafikiri wewe ni mzuri, yatakukuta, yatakutokea puani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Njoo kwa Yesu. Yesu yupo kwa ajili yako. Wengine haupendi lakini unasumbuliwa. Si uje kwa Yesu uokoke, si uje ukutane na Yesu, si uje upone wewe. Dada, wewe ni mzuri, yani mtaa wako ni mzuri, unapendeza, lakini unayofanya hayaendani na ulivyo.
Amina.
Wengine ni mama zetu, yani hata vijana wanashindwa kukupa heshima kwa sababu umekaa kikaba kaba, yani hata watoto wako unatamani uzini nao. Si uje kwa Yesu, si uje kwa Yesu. Mwingine anachukia anasema haka kametokea wapi? Nipo kuharibu biashara za washerati, wachawi, waganga ili waje kwa Yesu. Sema amen. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Yesu anakupenda. Na unaposoma Biblia kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 22 28, Biblia inasema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, anasema nitawapumzisha. Yesu ni pumziko, anapumzisha waliochoka, waliochoka na bangi, waliochoka na washerati, waliochoka na umbea, waliochoka kuiba waume za watu, waliochoka kuharibu ndoa za watu, kuharibu wake za watu, na wengine wanaharibu hata watoto, wengine wanaharibu hata watoto wetu tunaosoma. Unapeleka shule, anajua tu kwamba ni mtoto wa shule, eti anampenda na anazini na mtoto, alafu ni baba lina watoto. Si ni ajabu? Una watoto alafu unamharibia mtoto maisha, na wakwako ataharibiwa.
Amina.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akubadilishe. Njoo kwa Yesu upone. Tuna mama zetu wazuri hapa, wanamwimbia Yesu, wanaserebuka hadi tunajisikia vizuri. Sema amina kwa jina la Yesu. Na wewe njoo kwa Yesu. Umeteseka inatosha. Wengine mnalewa hadi mnajikocholea, lakini wewe ni baba wa heshima, ni wa heshima.
Sema baba. Amen.
Baba, tunakuheshimu. Wewe ni baba yetu, sikusemi vibaya, ila tunakuheshimu. Lakini sasa watoto wako unatuzalilisha baba.
Sana.
Kweli mama wana anafua suruali zenye mikojo.
Ah.
Alikuwa anafua visepe vya watoto, aanze tena na vya kwako.
Hapana we.
Si hicho ni kifungo jamani. Si uje kwa Yesu funguliwe. Si nguvu iliyomponya mwenye wazimu aliyekuwa anakata kata minyororo. Unajua kukata minyororo ni shughuli. Pingu kuzikata, mtu akifunga tu na pingu hapa, mtu anajisalimisha, unakuta amekuwa mpole.
Amina.
Sasa hili ni jamaa lilikuwa linajipunja punja tu tena nakata. Pepo mchafu alikuwa ndani yake. Anapokutana na Yesu, Yesu hajafanya chochote wala vita vijaanza. Pepo wanajisalimisha, wanasema mwana wa Mungu aliye juu, unakuja kwa nini unatutesa? Yaani anajisalimisha. Na maana nimesema hata shetani anajua. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mpigie Yesu makofi na vigelegele tena watu wa Mungu. Njoo kwa Yesu. Wengine hamlali usingizi, wengine wanaloga watoto wenu, hawaendi shule. Mtoto akifika shuleni ni wa kuumwa, yaani akifika tu kipindi cha mitihani ama anaenda shuleni ni wa kuumwa tu. Ni mtu ana wivu tu, yaani hataki mtoto wake afanikiwe. Unajua wachawi hawanaga akili, yaani wivu tu, analoga mtoto wa mwenzake asifanikiwe, anakuloga tu biashara yako isiende. Si uje kwa Yesu? Maana kama utamkosa Yesu bado wataendelea kukuloga. Sasa ili wasikuloge, njoo kwa Yesu. Kama mimi ninavyowanyanyasa hapa wachawi na waganga, sijaona wachawi na waganga. Wako wapi wachawi na waganga? Wachawi, wachawi wako wapi? Wako wapi waganga na wachawi? Waje, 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 waje. Wachawi na waganga, njoo, njoo hapa, njoo. Ni kama mdogo hata kajai, lakini waganga na wachawi njoo, njoo, njoo kwangu, njoo kwangu. Na nimesema dakika 10 zikiisha ninaanza kubadilisha mambo. Uliye na ilizi itaanza kukuminya, uliye na vibuyu vitakugeuka, uliye na chochote kitakugeuka katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa nazungumza Tukuyu. Kuna siku nawaambia watu wa Tukuyu, nikasema kufika Jumapili, uliye na dawa, uliye na kitu nyumbani leta. Wakawa wanakataa. Uliye na chochote leta. Nikasema ikifika Jumapili, kama una pembe, hiyo pembe itakugeukia. Nikasema kabla sijaomba kama njoo. Wakafikiri natania. Ilipofika saa ya vita, mmoja ambaye hajaleta nikakuta ya kwake chini. Nikasema ila mimi msiniite, niliwapa nafasi ya kuokoka, niliwapa nafasi ya kuleta vibuyu. Sasa na watu wa mji huu, lakini mji huu kuna wachawi kweli eti? Mbona hawaji? Wako wapi? Kwani wapo wachawi hapa hapa? Hamna. Hawapo. Wapo eti we? Huko si wanasemaga wana nguvu, waje, wako wapi? Sajitokeze. Ninamsema mwanaume Yesu, ukiwa na Yesu akikaa ndani,
huna haja ya kuogopa chochote. Yesu anakuwa salama yako. Yesu ni zaidi ya uchawi, Yesu ni zaidi ya waganga. Ndio maana unaona watu wanaimba, kuna wengine jasho zinawatoka ni kama wamechanganyikiwa, wanamchezea huyu Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wengine ametutoa mbali, wengine koo zetu zilikuwa za kichifu, wengine koo zetu zilikuwa za kiganga. Kwa hiyo hakuna mganga anaweza kututishia. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Wengine tumetoka kwenye miji ya wachawi, wengine wametokea Gamboshi. Sasa utatuletea nini wewe? Unawababaisha na watu na nini wewe?
Si uje kwa Yesu. Hata Wagamboshi wanaokoka wanakutana na Yesu. Sasa wewe ni nani? Si uje kwa Yesu. Yesu ni mbadilisha historia. Mgerasi alipomruhusu Yesu, alipoingia ndani yake, oh, wazimu uliondoka, kichaa kiliondoka. Na wewe Yesu akiingia ndani yako, uzinzi utakutoka, dhambi itaondoka, kiu ya uasherati itatoka, kiu ya sigara itatoka, kila kitu kitatoka, utakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena amen. Sema tena amina, watu wa Mungu.
Ninawapenda mama zangu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda kuliko mpenzi wako. Unajua wao wapenzi waongo sana. Anasema wewe ni chaguo langu, wewe ni wakufa na kuzikana. Lakini siku ambayo ukitaka kujua wewe ni mbaya, subiri mtu akifa. Hata aliyekuwa anamuita hani, aliyekuwa anasema my sweet, siku ya msiba anapita pembeni na akae ndo siku mbili au tatu, nakuta mtu ameshika pua. Yaani hani anashika pua, unanuka. Sasa Yesu, si uje kwa Yesu, uzuri wako si ulete kwa Yesu. Yesu peke yako ndo anabaki na wewe. Hii mili yetu itaoza. Wengine kwa vile wameumbika na tembea utafikiri dunia ya kwake. Mbona walikuwepo wewe ukawa wa kwanza, wako wapi? Walishaondoka. Si uje kwa Yesu. Yesu anaweza kukubadilisha. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, Yesu anakupenda. Jioni ya leo njoo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aweza kubadili hatima ya maisha yako. Aweza kubadilisha historia yako. Mwingine wanakuita ni mbaya, lakini ukikutana na Yesu, waliokuwa wabaya ndio sasa hivi wahubiri wa Injili. Sema amina kwa jina la Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Wakati naomba watu wote tusimame, hata mlioko huko naomba msimame mahali tu ulipo kwa kumheshimu Mungu. Unaweza ukafunika macho, nataka niombe, maana hata dakika 10 zimeisha na hakuna mchawi amekuja, kwa hiyo hakuna chochote. Simama mahali ulipo. Niwashukuru sana. Funika macho yako nimshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina ambalo linapita majina yote, na kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Kristo Yesu ni Bwana. Yesu, asante kwa watu wa mahali hapa wamesikia injili ya jioni ya leo, wakina mama, wakina dada, vijana wenzangu wamekusikia Yesu. Wape neema ya kufanya maamuzi mazuri ya kukupokea wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ni asante.
Kama kuna mtu wakati umefunika macho yako unatamani kuokoka, unaweza ukanyosha mkono wako tukaomba pamoja. Unayemtamani Yesu unaweza ukanyosha, usiogope mama. Wengine hujui una miaka mingapi, Hujajua una siku ngapi za kuishi. Unaweza ukanyosha mkono wako. Unasema kijana, mimi ni mtoto wenu. Unasema mtoto wangu, mimi namtaka huyo Yesu anisaidie. Unaweza ukanyosha mkono wako tukaomba. Unaweza ukanyosha mkono wako ukaja kwa Yesu. Yesu aweza kukusamehe dhambi zako. Aweza kusamehe makosa yako. Haijalishi umefanya nini. Jioni ya leo, kama kuna mtu unatamani kuokoka, unaweza ukanyosha mkono wako. Na kama sivyo, niwaombe baba zangu mchungaji, baba yetu kutoka Tanzania Assemblies of God na mtumishi wa Mungu hapa, naomba msogee. Kuna jambo nataka nizungumze. Pengine kuna mtu unasema mimi nataka niokoke, pengine unaogopa. Nikuombe, hawa ni baba zetu, huyu ni baba yetu mwenyeji na amekuwa na nyinyi muda wote, mnamjua vizuri. Lakini pia huyu ni mchungaji ambaye na sisi tumemleta. Sisi wote hawa ni timu moja. Ndio maana baba alipofika hapa, hivi vyombo tunavyotumia sio vya kwetu. Sasa uonaje walokole? Walokole ukishasema mimi ni wa Yesu, wanakuwa moja kwa moja ni wa Yesu. Sisi hatujaja na vyombo na wao ndo wana vyombo. Kwa hiyo sisi ni wana ndugu. Kwa hawa ni wachungaji wetu. Unaweza ukamfuata yoyote. Unaweza ukaenda ukaokoka TAG. Ni vizuri. Ukiamua utumike na mtumishi wa Mungu. Nimesema kanisa inaitwa PVRC, Pentecost Victorious Revival Church. Liko tu hapo. Na unaweza ukaona bati bado hatujamalizia, lakini tunamalizia hivi karibuni. Unaweza ukaona, unaweza ukamfuata. Unaweza ukamfuata mmoja wapo hawa. Hawa wameweka kwa ajili ya Mungu, wanamwakilisha Mungu kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa hiyo mwingine una matatizo, pengine unauma, ndoa inakusumbua, unawafuata tu kwamba baba, nimekuja, naomba nisaidie. Wanaweza kuwashauri mambo mengi. Naomba piga makofi na vigelegele. Kabla sasa, wakati naomba nimalize sasa. Namaliza maombi yangu kwa kuomba sasa. Nataka niombee mji huu, niombee watu wote hapa na niharibu kazi za uchawi. Chochote kinawarudia wachawi na mtanipa matokeo. Kuna siku nitakuja tena kuhubiri hapa. Bado sijafanya vizuri. Nitakuja tena, sijaridhika. Sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka nije tena? Wangapi wanasema nije tena? Na wachawi wajiandae. Yaani hiyo watangaziwe mapema, wajiandae ili tukutane vizuri, wasije wakasema ameshitukiza. Wajiandae mapema. Tutatangaza mapema, nitarudi tena. Ili wasije wakasema alishitukiza tu hatukuwepo. Hata wale mnawaitaga kama ni wazee wanajua hayo mambo. Siwasemi kwa ubaya, wazee wetu wana hekima imejaa. Mimi ninaenda na wale wabaya. Wale wachawi. Wazee wetu hao ni baba zetu. Sina neno nao. Ila wachawi, mchawi sio rafiki yangu. Sio rafiki yangu. Anayeloga mtoto wako mimi nauaga. Kama wanaua na mimi nauaga, wape taarifa hiyo. Sasa nataka niwaombee watu wa Mungu, mlale vizuri, mnaofanya biashara mkafanikiwe, familia zenu zibaki salama. Funika tu macho yako kwa kumheshimu Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Baba, ninatamka moto kwenye anga la mji huu, kona zote za mji huu. Uchawi unaoruka kwenye anga hili ninauzimisha kwa moto mara moja, na mchawi yoyote aliye na vitu vyake, ikiwa viko kitandani, ikiwa viko chini ya uvungu, ikiwa viko mahali kokote, hivyo vitu vyake vimkeuke, oh, vianze kumshughulikia mwenyewe. Aliyepanga vifo, aliyepanga watu wasifikie mwaka 2025, yeye ndiye apoteze maisha kwa haraka sana, katika jina la Yesu Kristo. Bariki familia zao, bariki wachungaji wa mji huu, bariki makanisa ya mji huu, bariki watumishi wa mji huu. Nimetangaza upako na nguvu na uweza na mamlaka, malaika wakipanda na kushuka, tumefanya mateka kwenye mji huu katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele.